Kakimbia siku nyingi, bibi yake kamuita, njoo kae huku, toka huko, kama umesharudi Zanzibar rudi huku. Paula akarudi zake huko Kimara, si Buguruni kwa bibi yake kukaa. Ehe, kurudi kukaa. Sasa Mungu bwana, Mungu wa sasa hivi, Mungu wa dijitali. Mungu wa dijitali, Mungu wa dijitali. Yule bwana akaona mtoto hayupo siku mbili ndani, kaamua kumpigia video call usiku saa 8 za usiku, si saa 9. Kamuacha mwanamke wake kalala kitandani, kaingia chooni. Hii story nayokuambia hakuna mtu asiyejua, sema watu waliamua kukaa kimya tu kufunika kombe kwa sababu ni story nzito. Halima, ukiona hizo video, ukiona video, ukiona message, mwili wako unakusisimkwa. Kama una mtoto wa kike, habadani unakipinga hiki kitendo, huwezi kukifurahia. Huwezi kukifurahia kabisa, ukakaa ukakenua ukamsema Kajala au ukamsema Paula, huwezi. Yule bwana kaenda, Paula kawaamsha ndugu zake huko upande wa mama yake wote, kawaamsha ndani. Jamani, huyu mtu anapiga, wakazima taa pap, chumba kikawa giza, na video ukiona ni giza. Paula haonekani, ila anayoonekana ni bwana. Bwana tena anajimaliza. Bwana anajimaliza tena, anakwambia hey, mimi nakupenda. Wanamwambia hivi, ndugu anamwambia he, hapa ndo tunampata sasa. Simu kashika Paula, bwana anajimaliza kwenye video, huku wale watoto wengine wameshika simu pembeni wanarekodi. Wanamrekodi, wamemrekodi, wamemrekodi mpaka anainua, washa taa nione, nione, nione something like this. Mtoto kagoma, nimelala, taa ikiwashwa bibi atashtuka, na bibi yupo pale pale anaangalia vibweka vyote. Bwana yule kaona, basi sawa, ona mimi nitakuona nini vizuri, mimi najua nitakupeleka Dubai, mimi nitakufanyia kila kitu, mimi nitakufanyia kila. Wakati huo huku kashamsakamiza makesi Ray, nakwambia kashapiga dunia nzima, Ray afungwe. Kumbe yeye ndo anataka nyama. Sasa Ray kaonaka kesi ishafika mbali, mimi bwana kajitenga wapi mtoto wapi tena, simsingizie kabisa, wasimsingizie kwa sababu mambo yenyewe bado hayajaisha, hata kuisha hajaisha, wamuache apumzike, afanye next level. Yule bi bwana alichokuja kushtuka baada ya ile video, alishtuka kitu kimoja, aliambiwa, kuna mtu akasema hivi, mwambie ageuke. Sasa yule bwana anamwambia washa taa. Kama unaona kuna hashtag zinapita, washa taa. Yule bwana anamwambia Paula, washa taa, washa, mbona
Washa taa bwana.
Bwana ndio msemo sasa hivi.
Giza.
Washa taa bwana, alikuwa anamlazimisha Paula. Yule bibi yake Paula anamwambia hivi, usiwashe. Yaani aliyeharibu mchezo wote ni bibi yake Paula, alisema mwambie asiwashe kwa kunong'ona. Yule bwana akasikia, akazima taa ngwa. Akazima taa chooni, akakimbia usiku ule ule, akatoroka, akumuaga Kajala, akamwacha kalala kitandani, kaondoka akakimbia. Wanajua? Maana tuongee kwa evidence, raha umbea, umbea uwe na evidence. Najiamini watu tumeona evidence. Upo. Na nikiwa na jambo langu tasitaki masiala. Sasa yule kukimbia kakimbia kila kitu, bwana yule kachomoa nguo zote zimechomwa moto. Wawa, kimepigwa kiberiti. Zimepigwa kiberiti nguo zote paku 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 paku. Bibi yule alichokifanya bibi yake na Paula, mimi nimependa msomi alichokifanya, kwa sababu Paula umekuja mama yako ajui mchezo. Basi yule bibi yake Paula alichukua zile video, alichukua voice, alichukua message zote akamkandamiza nazo Kajala. Ukiamka utakutana nazo, ukizimia zimia, ukifa kufa. Ndio yule bibi sasa kuamka asubuhi kuchukua kiberiti kuchoma kila kitu, hasira. Unaambiwa alizimia. Akuamini alizimia kuona ule uchafu. Kwa sababu haya utakataa, zimetengenezwa voice, zimetengenezwa chatting. Chatting zitengenezwa kwa kutaka kitu gani? Picha linaonekana, video inaonekana, mkongoja unachezeshwa hivi, utafikiri na nini mtu anaenda kuchota maji kisimani, unachezeshwa hivi, unaenda kumtisha mtoto wa watu kweli? Utasema na hayo umesingiziwa. Bibi akasema mimi siongei, nasikia bibi akasema mimi siongei, siongei sasa hivi na nitakuja kuongea wakati maalum na naonyesha evidence zote wakati maalum sehemu husika.
Yaani namsubiria sasa afanye fyoko. Bibi akaambia hivi, kama ni shida yake Dubai, Dubai atajapelekwa na Rayvanny kama wanavyosema. Rayvanny mwenyewe hapa kwa next door, next inaitwa nini? Next level. Next level yake ana wasanii wake, ana mambo yake chungu mzima ya kufanya, akapeleke mtu akalebata Dubai tena Burj Khalifa kulala kwa siku sijui dola mia ngapi. Hiyo hela si bora afanye vitu vya maana? Hey, akampeleke leo hii Burj Khalifa kwa kipi? Juzi tu katoka polisi, leo akampeleke mtu Burj Khalifa, inahusiana vipi? Wala Kajala kaenda sasa, ndo nawaambia wambea wote wasiojielewa. Kajala yupo Dubai, yupo na Msenegali wake, yupo na Msenegali wake Dubai, ana hela na hakuna mtu asiyemjua, ana hela mpaka na hela tena, wamerudia. Sasa ule Rayvanny gani jamani, wampunguzie tu hii, maana raha ya umbea uwe na evidence. Basi unaumbea, toa evidence tuone. Mimi atakayetoa evidence ya Paula kama kandoka alikuwa katembea naye yule pale, nione kabisa katembea naye tena, sio kwa nini, nataka nisikie voice, nataka nione video, ndio nitamwamini huyo mbea. Na mimi sasa nitazitafuta ili na mimi nitoe zikutane katikati, zina hang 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 over. Maana tuende kwa evidence. Siku hizi hatuna kudanganyana danganyana, siku hizi hakuna. Wambea wote tumeimprove diploma. Umeelewa? Tunaenda kidiploma. Wamuache Rayvanny afanye mambo yake, wamuache Kajala watu naye afanye mambo yake, wasidanganye umma. Hakuna hata yule mtoto hakuwahi kumtumia message. Kwa uzuri gani bwana yule aliyokuwa nao? Kuna wangapi kakutana nao? Si bora akatembea na Pierre Liquid. Ah. Tuseme la ukweli, sio tunadanganyana danganyana, mtu anakurupuka, nakwambia Rayvanny, yeye. Rayvanny umuacheni aje ampeleke yeye mwenyewe na maisha yake Dubai. Hapa alipo Dubai tosha. Aliyomkuta ni Dubai tena Burj Khalifa. Kapelekwa na mtu wake Kajala. Kwanza hakuna, mimi narudia tena kwa wamama wote, wadada wote, hata kama una ujauzito usifurahie matatizo ya mwanamke mwenzako. Unatakiwa wewe ndio usimame kideto umpiganie. Hiki ni udhalilishaji. Kama una akili timamu, huu ni udhalilishaji. Simame. Ndio maana nasema kila siku wanawake hampendani, ndio haya. Labda uwe hormone balance. Ukiwa hormone balance ndio utojali na mwanamke mwenzio. Pendaneni. Mbona wanaume wanashikana, wanashirikiana katika mambo yao? Mnachekeana kijino pembe ya kazi gani? Unaona mwenzako anateketea ndio unakaa unakenua meno 32 nje. Kweli? Haipendezi. Haipendezi. Kwa hiyo wale watu hawajui mkasa Halima. Mimi acha niwaambie mkasa na ujua, na ukiwa mbea uwe na evidence. Mimi ndio maana vitu vya uongo, vitu sivijui sitoi. Sinufaishi mtu, bora nikae kimya sijui kitu. Na nitaliongea popote kwa evidence zozote, yani kwa njia yote, sijui niite press au press zimekatazwa.
Mama yao.
Yaani kama niite press hivi. Lakini press ya hela, sitaki press ya ovyo. Mimi nakwambia ni wanawake pendaneni, huwezi kukaa ukalichekea. Watu hawajui. Instagram kila mtu ana bato tu, si walaumu wambea. Wambea ndio kazi yao hiyo kubato. Inayotokea ndo wanaenda nalo. Lakini nalijua A mpaka nalijua Z. Yaani mtu hanidanganyi kwenye sakata hili. Hanidanganyi. Hanidanganyi kabisa. Mimi nilikuwa siongei na Kajala, siongei na Kajala. Hata ukija sasa hivi kuchukua simu yangu namba ya Kajala sina. Kwa niliyoyaona na niliyoyasikia mjini Dar es Salaam, nilivyoona binti wangu hana makosa. Mimi sasa mimi naongea na Sara. Mimi naongea na Sara. Sara, mimi na Sara wapi na wapi? Sara kila siku na mnanga wapi na wapi? Hey, kwa hiyo tuishi kwa mipaka. Wanawake pendaneni, shirikianeni, mwenzio anapata tatizo, lakini nyinyi ndio mmekaa na kwamba vititi juu, utafikiri mmetoka kutambua mchele kitumbo shughulini. Punguzeni tu mweke. Jamani. Ni hayo tu. Kwa hiyo wasikae kudanganyana. Mimi naita press Halima. Wiki hii haishi. Wiki hii haishi na press. Tena wanipatie udhamini. Maana wanitafutie Maana la press wewe na sponsor pembeni. Huku naingiza hela, maneno natoa.
Ndio.
Basi ndo hayo ndugu yangu, kikubwa tu nawahusia pendaneni basi.
Sawa.
Wanawake wote pendaneni na muache unafiki.
Tutapendana.
Unafiki sio mzuri. Pendaneni, mwenzenu anapata shida, mshikeni mkono, angalieni kama baya, mnakaa na mwenzenu mnamwambia baya, 1 2 3 4 baya. Lakini swala la mtu kwenda kutaka kumaliza mama na mtoto, mnakaa eti mnamcheka, ai nakwambia huyu alimtongoza huyu, huyu sio alimtongoza huyu, ulikuwepo, toa evidence, usongee kwa maneno tu. Kichwa kirefu kaa kinu cha kutwangia nini mlipulipu.
Nashukuru.
Haya, siku njema, kwa nijiandae mimi niende zangu huko mazururoni. Leo birthday yangu Halima, tuma hela.
Haya. Tutaonana kwenye party baadaye mpenzi wangu.
Haya. Bye.